Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali, dada yangu Mheshimiwa Leila Mohamed Musa, Mheshimiwa Naibu Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali, Mheshimiwa Ali Gulam, Mheshimiwa Mstahiki Meya wa Jiji la Zanzibar, Mheshimiwa Mahmud Musa, Mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Kimti, tumpigie makofi mengi sana. Huyo ndo mwenye ilani huyo. Hapo vipi? Nitambue pia uwepo wa mwenyekiti wa kamati ya ustawi wa jamii akiwa pia mwakilishi wa jimbo la Kikwajuni, Mheshimiwa Jazira. Nimemuona hapa Mheshimiwa Jazira oye. Natambua uwepo wa mwakilishi wa jimbo hili, mwanamke wa chuma, mwanamke makini, mchapa kazi, Mheshimiwa Mwanaisha. Mmemuona mwakilishi? Nitambue pia uwepo wa mwakilishi Mheshimiwa mbunge wa jimbo hili, naomba nao usimame upunge mkono. Kina baba oye! Kina mama moto moto. Nitambue uwepo wa Mheshimiwa mkuu wa wilaya hii, wilaya Magharibi B, dada yangu Hamida Musa Hamisi, bila kuwasahau vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vya wilaya hii. Simameni mumsalimie kiongozi. Asanteni sana. Naomba nitambue pia uwepo wa ndugu makatibu wakuu ambao wakiongozwa na katibu mkuu Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali pamoja na dada yangu hapa, namuona dada Mariam Mabodi yupo hapa, dada yetu leo anasema hatumwi mtoto. Lakini pia nitambue uwepo wa manaibu makatibu wakuu wa wizara hii ya elimu na wengine wote, madokta wote hao. Lakini nitambue pia nimewaona hapa wananchi wenzangu, waheshimiwa masheha, madiwani, watu wenye ilani yao Chama cha Mapinduzi, viongozi wa jimbo hili nimewaona, matawi, wadi, wananchi wote, walimu wetu na wanafunzi wetu wapendwa, waandishi wetu wa habari, mabibi na mabwana, salamu aleikum. Mheshimiwa Makamo, kwanza nimeambiwa nitoe salamu za mkoa, lakini kwa idhini yako niombe tu, maana leo sitaki niwe na maneno mengi. Nitatumia dakika moja tu mie, ambayo si kawaida yangu. Hapo vipi? Lakini dakika yangu moja ihesabiwe dakika yangu mie. Nataka niwaite watu hapa kidogo waje waseme neno, sitawatendea haki kama sikuwaita hapa. Kwa hiyo dakika yangu moja mie pale nitakapoanza kusema mie. Naomba kwanza nimwite mwakilishi wa jimbo hili Mheshimiwa Mwanaisha aje aseme neno hapa, asalimie wananchi. Mwanaisha. Hussein Mwinyi oye! Mheshimiwa Makamo Othman Masoud oye! Mapinduzi! Mheshimiwa Makamo, mimi kila wakati nawatizama walimu kujenga mdude wote huu Mheshimiwa Rais, halafu bado wanaonekana hawana furaha. Nataka nione mikono juu kama tuna furaha ya Dr. Hussein Mwinyi kutujengea jambo zuri hili. Asiyenyoosha mchawi. Miaka 61 oye! Lazima tusharikie miaka 61. Naomba kwa heshima Mheshimiwa nimuite mwenye ilani yake aseme neno. Akohoe tu. Kohoa tunataka mwenyekiti. Mapinduzi! Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais, Mheshimiwa Othman Masoud Othman, viongozi wote meza kubwa, awali ya yote nitumie nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutujalia tukawa hapa leo kuna mkesha. Lakini pili, nimshukuru sana Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kuendelea kutuletea mambo mazuri kwenye mkoa wetu huu. Mjumbe aliyesimama alisema hapa, tutasema katika shule 30, magorofa 36, Mheshimiwa Makamo, sisi mkoa wetu wa Mjini Magharibi tuna magorofa 14. Tujipigie makofi mengi.
Hiyo ni idadi kubwa sana, na ndiyo kwa sababu tuna watu 893,169, nusu ya Wazanzibari wote wako hapa. Tunastahili kupata mambo mazuri kama haya kwenye mkoa wetu. Mheshimiwa Makamo, nimshukuru Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi, niwashukuru na nyinyi wasaidizi wake. Nikushukuru wewe Mheshimiwa Makamu wa Kwanza namna unavyomsaidia Mheshimiwa Rais, lakini pia nimshukuru sana Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais. Wakati wa kazi usiku mchana kuja kukagua majengo haya kwa time na nini, huwa tunaye sana. Kwa hiyo nyinyi wasaidizi wawili tunawashukuru sana Mheshimiwa. Na niseme tu neno dogo sana Mheshimiwa, mwenye macho haambiwi. Malizeni nyie, mwenye macho haambiwi, mwenye macho haambiwi. Kazi itaendelea na tutaendelea, na ikifika 25 tunafanya nini? Mitano, mitano, mitano tena wapi? Usitafune maneno. Mitano tena wapi? Dr. Mwinyi mitano, Dr. Samia mitano, na hilo halina mbadala wala halina. Hapo vipi? Hapo vipi? DJ nataka kumwita naibu, mimi siondoke.
Wizara ya Elimu safi, walimu nao na wazazi. Asante sana. Mheshimiwa Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali, waheshimiwa mawaziri na manaibu waziri mliohudhuria, Mheshimiwa Naibu Waziri Wizara ya Elimu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mjini na Magharibi, Mheshimiwa Mjumbe wa Baraza la Wawakilishi wa Jimbo la Dimani, pamoja na Mheshimiwa Mbunge, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Kamati ya Ustawi, waheshimiwa wajumbe wa Baraza la Wawakilishi wengine mliopo, mstahiki Meya wa Jiji la Zanzibar, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Magharibi B, waheshimiwa wakuu wa wilaya wengine mliopo, ndugu Katibu Mkuu Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali, ndugu Katibu Mkuu Ofisi ya Rais, Ofisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais, ndugu Naibu Katibu Mkuu, ndugu wakurugenzi mbalimbali mliopo, ndugu viongozi wa vyama vya siasa, na hasa kwa namna ya kipekee naomba nimtambue kaka yangu mwenyekiti B. Sisi mnapokuja kwenye shughuli hizi mnatupa moyo kweli kweli, maanake kama alivyosema Mheshimiwa Waziri wa Elimu hapa kwamba sote tuliomo serikalini tumepelekwa na vyama. Kwa hivyo tukiwaona na nyinyi wenyewe mko nyuma nyuma, mnatuzidisha hamasa kweli kweli. Waswahili wanasema shike shike. Naam. Ndugu walimu, ndugu wanafunzi, ndugu wageni waalikwa, ndugu waandishi wa habari, mabibi na mabwana, nyote kwa pamoja, asalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu wananchi pamoja na ndugu viongozi, awali ya yote naomba niungane na nyinyi katika kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia fadhila ya uzima na tukaweza kushiriki katika hafla hii adhimu kabisa ya uwekaji wa jiwe la msingi, ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya miaka 61 ya mapinduzi yetu. Pia naomba kwa dhati kabisa niwashukuru nyote kwa kujitokeza kwa kushirikiana na sisi katika jambo hili. Ushiriki wenu leo ni kielelezo thabiti cha mshikamano na uungaji mkono wa jitihada ya serikali yenu katika kuwaletea maendeleo endelevu. Aidha, kwa namna ya kipekee naomba nichukue fursa hii Kwa dhati kabisa washukuru na kuwapongeza Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali chini ya uongozi mahiri wa Mheshimiwa Waziri Lela Mohamed Musa kwa kusimamia miradi hii kwa umahiri mkubwa sana. Na usimamizi hatusemi katika ujenzi tu, lakini usimamizi wa kwanza ulianza katika kuleta fikra hizi, kuleta mapendekezo haya serikalini, na sisi kazi yetu serikali ikawa rahisi kuweza kuyaidhinisha na hatimaye kuyatafutia fedha za kuweza kuyatekeleza. Kwa hivyo mimi naomba kwa dhati kabisa Mheshimiwa Waziri na timu yako kuwapongeza kwa dhati kabisa kwa hatua hizi na juhudi hizi mnazozichukua. Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, miongoni mwa malengo ya mapinduzi ni kujenga taifa huru lenye kujitegemea, na bila ya elimu, tena elimu ambayo ni bora, haiwezekani kujenga taifa la aina hiyo. Ndiyo maana tokea mwaka 64 serikali zetu imekuwa ikichukua hatua mbalimbali za kuboresha elimu. Hichi ambacho sasa hivi serikali inakiendeleza ni sehemu ya malengo ya mapinduzi, ni sehemu ya jitihada ambazo tokea mwanzo wazee wetu walizichukua, na kama ambavyo naibu waziri hapa, sijui kama alinikumbusha, lakini sijasahau kwamba kama kuna mfaidika mkubwa wa mapinduzi yetu moja mimi, maana nimesoma tena kwa raha na nimesoma dunia nzima. Kwa hivyo kwa hakika hatua ambazo tunazichukua ni sehemu ya kuendeleza malengo ya mapinduzi yetu. Waasisi wa taifa hili wakiongozwa na Mzee Abeid Amani Karume, ni kwa dhana hiyo ambapo ndio waliasisi haya, na ni kwa dhana hiyo ndio maana serikali ya awamu ya 8 nayo imekuja kutekeleza wajibu huo na kuhakikisha maendeleo hayo yanawafikia wananchi. Na haya tu sio kwamba ni wajibu wetu wa kiilani, haya ni wajibu wetu wa kikatiba. Ukisoma katiba yetu, miongoni mwa maamuru yake muhimu ni katika kukuza elimu na ustawi wa wananchi. Uwe wa chama chochote, kama umekubali kuwemo ndani ya serikali, basi huo ni wajibu wako wa kikatiba, na sisi tunautambua hivyo. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, uimarishaji wa miundombinu katika maeneo mbalimbali ya visiwa vyetu ni kielelezo tosha, ambapo skuli zilizojengwa ndani ya kipindi hiki zinalenga kutanua fursa ya elimu na kuhakikisha hakuna kijana wa Kizanzibari ambaye ananyimwa haki ya msingi ya kupata elimu. Tunatambua kwa kufanya hivyo sio tu kuwajengea misingi imara vijana wetu katika kupata ujuzi na maarifa, bali pia tunajenga kizazi ambacho kitachangia maendeleo ya taifa hili kwa kuweza kushindana vyema katika mabadiliko ya sasa ya kilimwengu. Ujenzi wa skuli ya Maungani na nyinginezo nyingi ambazo zimetajwa hapa zinazofanana na hii ni sehemu ya jitihada ya serikali katika kufanikisha azma ya kuleta maendeleo kwa vitendo. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, hapana shaka kuwa uamuzi wa serikali kuimarisha miundombinu ya elimu, hasa ujenzi wa skuli za kisasa kama hii ya Maungani, umekuja kujibu changamoto kubwa iliyokuwa ikitukabili ya ongezeko la watu nchini. Na mashallah vijana wanafanya kazi, maana tunazidi kuongezeka kila siku. Zanzibar imekuwa miongoni mwa nchi za Afrika zenye ongezeko kubwa la idadi ya watu, ambapo kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2022 inaonyesha kwamba tunaongezeka kwa wastani wa asilimia 3.7. Kuna nchi ongezeko lao ni asilimia 0.9, hawafikii hata asilimia 1. Hali hii inapelekea mahitaji ya fursa za elimu nayo kuongezeka maradufu mwaka hadi mwaka. Kwa kasi hii ya ongezeko la idadi ya watu, tunashuhudia kwa hivi sasa maeneo mengi ya visiwa vyetu yamekuwa na uhitaji mkubwa wa madarasa. Hata hivyo, mkoa wa Mjini na Magharibi Unguja unayo mahitaji ya ziada, na hii inatokana na ukweli kwamba mkoa huu pekee una takriban nusu ya wakazi wa Zanzibar. Lakini tukumbuke kwamba kati ya hao idadi yote hii ya wakazi wa Zanzibar, basi takriban theluthi moja iko bado skuli na katika vyuo. Manake idadi ya watu 600,000 walioko katika huduma za elimu ni takriban theluthi moja ya idadi yote ya wakazi wa Zanzibar. Hii ni kazi kubwa sana. Ujenzi wa skuli ya Maungani unatoa taswira kwa serikali imeguswa na takwimu hizi na nyinginezo ambazo zinaonyesha kuwa kutokana na idadi kubwa ya wakazi, basi hata idadi ya wanafunzi madarasani nayo imekuwa kubwa. Mlundikano wa wanafunzi madarasani unaathiri sana maendeleo ya vijana wetu katika kujifunza, kwani imepelekea skuli zetu kuendeshwa kwa shifti mbili, hivyo kufinywa muda wa kujifunza na wa kufundisha pia. Licha ya kuwa utaratibu huo umesaidia kwa muda kama suluhisho la kukabiliana na changamoto ya uhaba wa nafasi katika maskuli yetu. Ndugu wananchi, pamoja na lengo la kukabiliana na ongezeko la idadi ya watu, ujenzi wa skuli hii pia unalenga kuhakikisha vijana wetu wanapata elimu katika mazingira bora yanayokidhi mahitaji ya wakati huu. Usanifu wa jengo hili ambao umezingatia mahitaji ya teknolojia ya kisasa ni ishara dhamira ya serikali ya kuandaa vyema vijana wetu kwa msingi madhubuti ya ujuzi, hususan katika nyanja za sayansi na teknolojia ya habari ambazo ni miongoni mwa nguzo kuu za maendeleo ya dunia ya kisasa. Ndugu viongozi, ndugu wananchi, sitaki kurudia kueleza sifa za skuli hii kwani tayari zimeshatolewa na zimetolewa kwa kina katika taarifa ya kitaalamu. Hata hivyo, nataka kusisitiza kuwa serikali ya awamu ya 8 imejizatiti kujenga skuli zinazochochea maendeleo na zinazoendana na mwelekeo wa ulimwengu. Dhana ya kuwa na vijana wahitimu bila ya ujuzi unaohitajika sasa inakaribia kuwa historia, kwani kupitia uwepo wa skuli za kisasa tunatarajia maarifa na ujuzi wa vijana kuimarika kwa kiwango kikubwa. Tumejulishwa kuwa hatua hii pia itaunga mkono na mabadiliko ya mtaala mipya ambao utalenga kujenga uwezo wa wanafunzi katika maarifa na ujuzi unaohitajika hasa katika karne hii ya 21. Ni dhahiri kwamba ujenzi wa skuli hizi za kisasa umekuja wakati mwafaka. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, ajenda ya mabadiliko ya sekta ya elimu inayotawala duniani kote imekuwa chachu ya maendeleo tunayoyashuhudia leo hii. Serikali yetu kwa kutambua umuhimu huo wa kuendana na mabadiliko ya kilimwengu kama sehemu ya jamii ya kimataifa, tulianza safari ya kufanya mageuzi ya mfumo wa elimu. Hapa naomba nichukue fursa hii kuwashukuru wajumbe wa kikosi kazi cha mageuzi ya elimu nchini ambao binafsi niliwahi kukutana nao mara kadhaa na kubadilishana nao mawazo kwa kuwapa fikra zangu katika kile kinachohitajika kufanyika katika mabadiliko na mageuzi ya sekta ya elimu. Miongoni mwa maeneo makuu manane yaliyotambuliwa kwa umuhimu wake katika mageuzi haya Ni suala la kuimarisha mazingira ya kujifunza na kufundisha. Hivyo ni dhahiri kuwa uwepo wa jengo hili la kisasa na mengine yanayofanana na hili ni sehemu ya utekelezaji wa mkakati wa serikali wa kuleta mageuzi makubwa katika sekta ya elimu. Hata hivyo, pamoja na jitihada za uimarishaji wa miundombinu, kazi ya kuimarisha mifumo ya elimu inahitaji kuzingatiwa kwa umakini na kwa upana wake. Kwa kutambua hilo, serikali pamoja na kufanya mapitio ya mitaala kuanzia ngazi ya elimu ya maandalizi hadi elimu ya juu, kumekuwepo na jitihada za makusudi za kuona kuwa sera yetu ya elimu ya mwaka 2006 na pia sheria yetu ya elimu ya mwaka 1982 zinafanyiwa mapitio makubwa ili kusaidia utekelezaji wa mageuzi hayo ya sekta ya elimu. Kwa sasa nimearifiwa kwamba rasimu ya sera na sheria za elimu zimeshaandaliwa kwa kuzingatia mabadiliko yanayoendana na mageuzi hayo. Ni matumaini ya serikali kwamba kukamilika kwa zana hizi muhimu kutasaidia kiasi kikubwa kutekelezwa malengo ya mageuzi ya elimu nchini na kwa ufanisi kwa ajili ya vizazi vyetu na vya baadaye. Ndugu wananchi, napenda kuchukua fursa hii kutoa wito kwa wananchi wote, na hapa ni pamoja na walimu vile vile, kuendelea kushirikiana na serikali kwa kuitunza vyema miundombinu hii ya kisasa. Pia ni muhimu kuchangamkia fursa za kuwaandikisha watoto wetu katika skuli, kwani elimu ni haki yao ya msingi. Kila mmoja wetu anapaswa kuwa balozi wa elimu kwa kuhakikisha kuwa hakuna mtoto anayebaki mtaani bila kupata fursa ya kusoma. Haitakuwa busara hata kidogo na haitokuwa haki kuwa na skuli hizi za kisasa kisha tukaendelea kuwa na vijana ambao hawajapata elimu. Naomba tushirikiane kwa pamoja kuleta mabadiliko chanya kupitia elimu ambayo ni msingi wa maendeleo ya jamii zetu na kwa taifa letu. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, nadhani haitokuwa haki na nadhani haitokuwa busara kama nitamaliza hotuba hii bila kugusia mambo mawili yaliyozungumzwa na wasemaji waliotangulia kuzungumza hapa. La kwanza, naomba nimtoe wasiwasi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kuhusu kumsaidia Mheshimiwa Rais. Naona ile alisisitiza kama kwamba ana wasiwasi vile. Mimi naomba ni kutoa wasiwasi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na mwingine yeyote yule ambaye ana wasiwasi kama wa mkuu wa mkoa, maana wasiwasi unaizidi COVID kwa kuambukiza. Sisi tulipoingia serikalini tuliingia kwa nia ya dhati kabisa. Tuliingia kwa nia ya dhati ya kujenga nchi yetu. Hivi vyama sio vyenye nchi, yenye nchi ni wananchi, na sisi ni sehemu ya wananchi vile vile. Vyama ni vyombo, ni taasisi zilizowekwa, ni utaratibu tuliojiwekea tu. Kwa hivyo mimi naomba lisikupe wasiwasi hilo, tunalitambua na tunafanya kazi hiyo. Utambue tu tunapokuwa upande wa kwenye vyama, na vyama vina haki zao na vyama vina mambo yao. Wewe ukisikia kwamba ukisikia kishindo kama uko kwenye meli, basi ujue hiyo meli inakwenda. Kama haiendi utasikia kimya tu. Kwa hivyo lisikupe wasiwasi. Wewe ukisikia kila ukisikia kishindo aseme safari tunakwenda. Na madam tuna manahodha wazuri, basi hapaharibiki chochote kwa kwetu. Na katika kumthibitishia hilo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, fedha za COVID ambazo zilifanya mambo mengi, Hasa katika Wizara ya Elimu, ni fedha ambazo tulizisimamia sisi. Nikisema sisi naamini utanifahamu. Tulisimamia sisi kuleta wazo na kusimamia mpaka zikapatikana, na kusimamia kwamba kutokana na juhudi zile tukapata dola milioni 100. Lakini Waswahili wanasema muungwana hajisifii kwa andawea, hujisifu kwa koti, manake ndio lioko juu linaonekana, au vipi? Nadhani umenifahamu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Kwa hivyo wala wewe usiwe na wasiwasi kabisa katika hilo. Na pili, naomba pia nimtoe wasiwasi Mheshimiwa Jazira. Kazungumza jambo adhimu kabisa, jambo la amani. Na mimi naomba naye pia nimtoe wasiwasi kama ana wasiwasi. Maana naona alisema kwa hamasa kidogo kama kwamba ana wasiwasi. Mimi naomba nimwambie kwamba sisi tulitangulia kwenye kutafuta amani, na leo ndio maana Zanzibar iko kwenye amani. Bila sisi kutangulia, bila uzalendo, bila ya kuwa na mapenzi ya dhati kwa nchi yetu, leo tusingekuwa na serikali ya umoja wa kitaifa, na leo tusingekuwa na amani hii ambayo tunayo. Mimi niwaombe tu viongozi wenzangu, hasa wajumbe wa Baraza la Wawakilishi na wengine ambao tuna nafasi za kisiasa, tunapozungumza amani tuizungumze kwa dhati. Maana amani inamea kama mti. Ukiikosesha virutubisho vyake itakufa tu, hata ukiipenda namna gani. Kwa hivyo mimi niwaombe na niwaombe sana kwamba tunapozungumza amani tuzungumze kwa udhati kabisa, na kila mmoja kwa nafasi yake achukue juhudi tudumishe amani. Na moja katika ambalo linaua amani, sumu ya amani, ni kukosekana kwa haki. Bila ya kuwa na haki, haijawahi kutokea popote duniani kukawa na amani, kutakuwa na kimya. Kwa hivyo mimi niwaombe kwa dhati kabisa, kila mmoja wetu anao uwezo, kila mmoja wetu anao nafasi kuhakikisha hata kama anayefanya anayekosea ni wako unayempenda. Huyu akikuvunjia amani hakupendi yeye, unampenda wewe tu. Kwa hivyo mimi naomba tulizungumze jambo hili kwa dhati, tulipende kwa dhati, tulisimamie kwa dhati. Mimi sina mashaka katika nchi yetu hatuna sababu ya kuvunjika amani, sina mashaka hata kidogo. Kwa hiyo niwaombe tu kwamba sote tukitimiza wajibu wetu, tutimize wajibu wetu, kwa sababu haya hayatopatikana kama hakuna amani. Hilo tunalitambua na sote tulitambua. Ndugu wananchi na ndugu viongozi, mwisho naomba nichukue fursa hii kutoa shukurani za dhati kabisa kwa Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali kwa jitihada kubwa anazofanya katika kusimamia na kuendeleza sekta hii. Kwa hakika kila siku tunashuhudia maendeleo na mafanikio yanayotokana na juhudi zao. Ufaulu mzuri wa vijana wetu katika mitihani ya taifa ni moja ya kielelezo ambacho sio bahati mbaya, bali ni matunda ya juhudi zao. Naomba pia nimalizie kwa shukurani zangu za dhati kwa waliotusaidia kwa namna moja au nyingine katika kufanikisha hafla hii, wakiwemo waliotusomea dua, waliotusomea utenzi. Kwa hakika walitupa maneno matamu na alionogesha shughuli hii. Lakini na watoto wetu waliotuchezea ngoma hapa, kwa hakika imetufanya tuone kweli kama tuko Zanzibar. Kwenye utenzi tumeona, nilikuwa nawaambia Mheshimiwa Lela pale, Mheshimiwa Lela, baibui kama lile na wewe vipi?
Maana wewe ndio waziri wa elimu au vipi? Uyasimamie kwa vitendo. Kwa hivyo tusiwavishe watoto tu, na wakubwa tuvae vile vile. Kwa hivyo nawashukuru kwamba leo watoto wetu wamekuwa walimu wetu. Nawashukuru sana kwa hakika, na nawashukuru sana walimu kwa hili kulisimamia kwa namna ambayo umeisimamia. Mwisho na si kwa umuhimu, naomba niwashukuru viongozi nyote kwa mashirikiano yenu tukaweza kulifanikisha hili. Na baada ya kusema hayo, mimi niwatakie heri ya mwaka mpya. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie mwaka huu uwe ni mwaka wa mafanikio, uwe ni mwaka wa furaha, uwe ni mwaka wa amani katika nchi yetu. Na nimalizie leo, sitaki nikumbushe, nimalizie kwa kutamka rasmi kwamba nimeweka rasmi jiwe la msingi la skuli ya Maungani hii leo.